Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 8 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Filipo Neri, padre na mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 36 aya ya kwanza na aya ya 4 hadi aya ya 5 na aya ya 10 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 10 aya 32 hadi aya ya 45. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 10 aya 32 hadi aya ya 45. Walikuwako njiani huku akipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia, wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatwaa tena wale thenashara, akaanza kuwaambia habari za mambo yatakayompata akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mkononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku 3 atafufuka. Na Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywa kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanahesabiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotaka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwatumikia watu na sio kutumikiwa. Tukiongozwa na wazo hilo la kutumikia wenzetu na sio wao kututumikia sisi, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika Injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akielekea Yerusalemu, na anawapa habari wanafunzi wake jinsi mwana wa Adamu atakavyokamatwa, atakavyoteswa, atakavyokufa na baadaye kufufuka. Na baada ya kuambia hayo, jinsi gani atakavyopata mateso, atakavyokamatwa na baadaye kuuawa, basi tunawaona wana wa Zebedayo, yaani Yakobo na Yohane, wanamwomba Yesu waketi mmoja mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Lakini Yesu kwa upole kabisa anawapa somo kuhusu nini maana halisi ya kuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. Yesu Anawaambia kwamba katika maisha yetu hatuna budi kutambua kwamba tunabidi kupitia pia yale yale mateso katika maisha yetu. Kumbe katika dunia hii kuwa mtu mkubwa ni kuwa na nguvu juu ya wengine, yaani kutawala, au kuwa na uwezo wa kufanya watu wakubaliane na kile unachopenda wewe, kuwatumikia watu ili ufikie lengo lako. Lakini katika ulimwengu wa Yesu ni tofauti. Katika ulimwengu wa Yesu ukubwa ni kujiweka chini kwa ajili ya kuwahudumia wengine, ndugu zetu, yaani kuwahudumia ndugu zetu, kuwahudumia rafiki zetu, jirani zetu, na zaidi sana wale walio wahitaji, na watu wote kuwatumikia bila kuharibu utu wao au kuwadharau au kuwatumikisha au kuwafanya wao wakuone wewe kuwa ni Mungu wao. Mamlaka sio kuamrisha tu, ni sisi wenyewe tunapaswa kujitoa kwa hali na mali. Na hivyo basi tunaalikwa leo hii, yaani imeshapita zaidi ya miaka 2000, lakini bado tuna jambo kubwa la kujifunza kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani mwana wa mtu hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Kumbe tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Filipo Neri, padre na mwanzilishi wa shirika, atuombee mimi na wewe tuweze kutumikia wenzetu na sio wenzetu waweze kututumikia sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.